Haya, kuna Mungu anayekushikilia mkono. Hakika umedhulumiwa, umeteswa hiyo miaka yote, kufungwa kifungo cha miaka zima, na haki yako itimie. Hivyo
Tumemanage kutoka place yenye tulikuwa, na I think kama kuna watu wenye mmekuwa mkifuata hii story ya Baba Susan, I think mara ya mwisho mlituona hapa na tumefika hapa na tumekaribishwa vizuri sana na tukawekewa viti hapa. Tumeambiwa hapa tu ndio place yenye tu tunaweza ongea na Baba Susan. Na actually kuna mwenye ameenda kumuita, ameniambia nimpe tu time kidogo tu chill hapa, alafu anakuja. So Susan, hapa ndio babako ako. Hope umeona venye security ni tight huku. So I think aki nini, sababu nimeambiwa tu tupeane dakika kidogo, nini atakuwa hapa na tutaongea na yeye. So daktari, pia wewe ulikuwa umerequest nikulete hapa, which ni wewe tu uliniambia huyu mzee ako hii side.
Ndio. Ndio.
So at least tumefika hapa.
Ndio.
Susan apatana na babake.
Asante. Asante, asante.
So nitaachwa, acha niende niongee na yeye nione kama nini.
Ndio.
Sawa.
Nina hakika ya kwamba Mungu aliyetufanikisha kwa haya yote, hakika atatufanikisha.
Lakini daktari, miaka 15 yote babangu anataabikia pale jela.
Ndio.
Hakika siamini.
Nina hakika ya kwamba kama tumeweza kufika mahala hapa na haki yake itapatikana. Hivyo basi sina shaka lolote, haki yake na itapatikana. Na hivyo basi sina shaka na jambo lolote la kuwa.
So
Dad, long time.
Karibu msichana wangu.
Uko aje?
Niko mzima msichana wangu.
Babangu.
Karibu, karibu. Asante kwa kuja kunitembelea. Baada ya siku nyingi.
Na mzae umekuja mguu tupu.
Hivi
Habari yako?
Leo hivi ndivyo nakaa.
ndio unaishi? Huyu ni daktari Sabini.
Eh, yeah.
Asante sana kwa kuniletea msichana wangu hapa kwa hii jela katika hii hali.
Eh, eh.
Kwa hakika hakuna mtu unitembelea hapa, na nakushukuru kwa kufanya juhudi kubwa kuweza kuja na hiyo kazi ambayo fanya kuniunganisha na msichana wangu.
Mm. Yeah. Mm.
Nakushukuru msichana wangu. Asante kwa kuja kunitembelea hapa. Hapa sio mahali
Mungu na akaweze kutenda makuu yako.
Umetaabika sana.
nimekula shida msichana wangu.
Na huku mnakulanga?
Sasa hata ukikula na huna uhuru ni bure tu msichana wangu. Asante kwa kuja. Nakushukuru, nikikuona hivi nakuwa na matumaini kuwa hakika hapa nitatoka.
Wewe.
Na asante kwa juhudi zako zile ulifanya kumtuma ule kijana aje kunitembelea gerezani. Asante.
Pole sana baba.
Nashukuru.
Mm.
Asante msichana.
Nimehuzunika. Hii ndio maisha unaishi?
Ndio msichana wangu, ilibidi nikubaliane na hali yangu vile iko, kwa sababu baada we kwenda ng'ambo,
Nini haswa ilitokea hivi mpaka ukakaa hii miaka yote? Nini hiyo yenye haingepitishwa? Hakuna venye inge
Endelea tu, acha niwekee mzae.
nini hiyo yenye haingesuluhishwa kwa njia zozote zile, ama ningefahamishwa ya kwamba babako amefanya hivi na hivi, atafungwa miaka hii na hii, nijue venye ninafanya. Kwa sababu kwa huo muda wote nimekuwa nikiongea na mama yangu, hakuna kitu ashawahi niambia umefungwa miaka hii na hii. Aliniambia kuna utofauti ulitokea na ulishikwa, lakini ulitoka. Akasema unahitajika pesa fulani, nikatuma hiyo pesa. Akaniambia uko lakini uko mgonjwa, uko hospitalini, nitume pesa ya matibabu, nikatuma hiyo pesa. Akasema penye uko uko hali mbaya, hauna simu, nikamtumia pesa akununulie simu unipigie. Miaka hiyo yote kukuja baba nakutana na wewe, huna hata viatu, hauna afya.
msichana wangu, niko hapo kwa sababu ya mamako. Mamako ndio sababu kubwa ya mimi kwa kuishi hapa, na ilibidi nijikubali kwa sababu alikuja akanishtaki hapa kwa kuwa nilinajisi kale kamjukuu kangu, na ndio na huwa unajua hiyo ni kitu ambacho ni uongo mtupu.
Vero,
Siwezi fanya kitu kama hicho, Kwa sababu nimewalea kwa maadili mema Na hata unajua vile tumekuwa tukistruggle kwa masomo yenu na hadi vile ambavyo uliweza kwenda ng'ambo.
ni ukweli. kabisa. Kabisa.
Lakini baada ya wewe kwenda, mimi unajua mimi ni mkulima. Ile alikuja ilikuwa ni Ijumaa, nikitoa ng'ombe malishoni, nilipata polisi pale nje wakisema kuwa amenikujia niende nikajibu mashtaka kwa polisi. Sasa tulipofika kwa polisi, sasa ndipo nikuta mamako na kamjukuu kangu. Mamako anasema kuwa mimi nilinajisi mjukuu wangu. Hakuna daktari alikuwa, hakuna uchunguzi ulifanywa. Hivyo tu kesi ikapelekwa mbio mbio, nikahukumiwa miaka kifungo cha maisha. Hakuna ushahidi wala kesi ambayo ilichukua muda, msichana wangu. Sasa ilibidi tu nijikubali vile huko, ndio sababu niko hapa.
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Hivyo venye nilipata hiyo habari kufika airport, nilikuwa nina uhakika ya kwamba nitakutana na wewe mahala pale, sikukutana na wewe. Gideon ndiye alinikujia, nikamuuliza baba yangu ako wapi, akaninguzia hiyo maneno na sikuamini. Huyu ni daktari wangu, amekuwa akinisaidia sana hata nikiwa US. Wakati nilikuwa na shida ya kikazi nikimpigia simu tunawasiliana na ananisaidia sana. Ndipo nilimtafuta na akakuwa hana wakati mwingi, lakini akaniahidi ya kwamba leo tutaonana na tutakutafuta. Nikakuja na yeye, amekuwa akinisaidia sana. Nimemwambia tu akuje tukuone, tuombe, kwa sababu nilikuwa naamini ataniambia kiini cha haya mambo haswa kinatokea wapi.
Nashukuru daktari pia kwa kuja.
Asante, asante.
Na pia wacha nimshukuru Gideon kwa mara ya pili kuniunganisha na msichana wangu. Najua haijakuwa rahisi, japokuwa mamako tangu mara mwisho tuonane kotini miaka iliyopita, imepita miaka mingi, nakwambia zaidi ya 12, hajawahi kukanyanga hapa, sijawahi muona, pia na kale kajukuu ketu. Sasa nikikuona naona kuna matumaini mapya, kwa sababu hata mimi si huwa sijui kuwa unamtumia hela. Lakini Mungu ni mkubwa, nimekuona ukiwa hai.
Ukiniona jua uko free.
na nikikuona Asante msichana wangu.
Nitatia juhudi zote.
Asante, asante.
Wewe utoke mahali hapa na nitakuweka maisha yale vile ulivyong'ang'ana na mimi katika masomo yangu, hivyo nitang'ang'ana na wewe nihakikishe umeishi maisha mzuri.
Asante msichana wangu.
Nitaingililia hapo kwa ufupi. Asante babake Susan. Kwa majina mimi naitwa Agnes. Mimi ni mtumishi wa Mungu na upande mwingine wananiita daktari. Nimeshirikiana na huyu mwanako ama Susan kwa muda, na kufika hapa kwake imegharimu nguvu zake Mungu. Hivyo na pia kijana yangu hapa. Hivyo sina shaka, sababu najua ya kwamba tutashuhudia huku wa Mungu. Baba Susan,
Naam.
Usiwe na shaka, sababu najua ya kwamba wakati na masaa haya kuna Mungu anayekushikilia mkono. Hakika umedhulumiwa, umeteswa hiyo miaka yote, kufungwa kifungo cha miaka yote humu, najua si jambo rahisi. Na hakika sababu wakati nilipokea kuhusu mambo yako ama kuhusu maisha unayoishi, niliomba Mungu na akaniletea ufunuo wa nini haswa kilichofanyika. Ninajua ya kwamba haikuwa haki na hakuna kosa lolote uliotenda, na hakika waliokuleta hapa wanajua ya kwamba hakuna kosa iliyotendeka ama hakuna kosa yoyote uliotenda. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba leo hii ya kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni na kesi utaishinda. Ni sawa sawa, sababu kama nimefika hapa na kama mwanao amefika hapa tukishirikiana na kijana yangu Gideon, nina hakika na nataka kuhakikishia kwamba tunayeomba sio binadamu kama sisi ama kama mwanao ama kama mtu mwingine hapa. Ni lazima na haki yako itimie. Hivyo usiwe na shaka lolote, ila nataka nikuulize maswali mawili matatu kuhusiana na kufungwa kwako. Jambo la kwanza ni pole kwa hili ulio Kusudiwa kulifanya ubakaji. Nina hakika na najua ya kwamba hakuna mtu yeyote yule atayepitia katika mikono ya serikali ama polisi akisemekana ya kwamba amefanya ama baka hasa mtoto mdogo atayepitiwa ama anayewekwa huru. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sio haki kamwe.
Naam.
Na yote haya uliyapitia, lakini kwa sababu Mungu ameingililia, unanielewa?
Naam.
Ni lazima haki yako na ipatikane. Hivyo kama nimekuambia, niko na maswali tu mawili matatu ambayo ningependa kukuuliza kuhusiana na hii kesi yako.
Naam.
Jambo la kwanza ni kuwa ulijua ya kwamba bibi yako ndiye alikuwa ni jina nzuri ni gani, ametengeneza hiki kikundi cha kukuleta hapa?
Nilikuja kujua baada ya mimi kusomewa mashtaka.
Ndio.
Na yeye ndiye anasema kuwa ndiye alikuwa shahidi.
Ndio. Na upande mwingine wewe haukuwa na shahidi yoyote, sababu hiki ni kitu kilichokuja tu mara moja. Hakuna ule wakati ulikuwa pale, hakuna jinsi ungejitetea. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli, si hakuna jinsi ningelitetea juu sikukuwa nikitarajia kitu kama hicho kutoka kwa mama ya watoto wangu.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilipotoka malishoni kuja kuleta ng'ombe, alafu kula mamkuli, kisha nikijitayarisha kuarudisha malishoni saa 8.
Ndio.
Ndio nilikutana na polisi na mengi yalifanyika kule kwa kituo cha polisi ambayo nilikuja kujua baadaye kuwa ni mama watoto wangu ndio muhusika mkubwa.
Asante. Kwa hiyo jambo la pili.
Naam.
Unajua ya kwamba kuna mtu ambaye ako katika serikali ambaye ungemkimbilia akusaidie, ila ni yeye mwenyewe amehusika na hiki.
Sina habari.
Hauna habari.
Naam.
Leo nataka ujue ya kwamba ili jambo la wewe kubaka mtoto wako ni mtu aliyekuwa kinyume na bibi yako, ndiposa wakudhalilishe, ndiposa wakuweke maisha kama haya. Na ni mtu ambaye ako katika serikali, ni mtu ambaye unapaswa kukimbilia leo hii wakati kuna mambo mengine yametokea, lakini angekuwa upande wako sababu alikuwa anajua ni nini kinachoendelea. Wanielewa?
Naam,
ila hiyo usiwe shaka nalo. Pia ninalo swali. Huyu mtoto ama huyu mjukuu wako, najua huo umri ulikuwa ni umri mdogo sana.
Naam.
Tangu huo wakati ashai kuja hapa akakutembelea, mshai kuwa na mazungumzo, sababu unaelewa sasa hivi ni mtu ambaye anapaswa kuwa anajielewa. Ulipatana naye, ni kweli?
Yeah.
Sasa hivi naelewa ni mtu ambaye ako na umri, anaweza jielewa.
Ni mtu mkubwa sababu hiyo time I think si alikuwa 8 years, 8 6.
Ndio.
8 7 hapo, ndio?
Ndio.
So sasa I think ni mtu ako 22.
Ni sawa. Huyo ni mtu Ndio, ni mtu ambaye anajielewa.
So mkubwa.
Naam.
Ashai kuja hapa akajieleza ama mshai kuwa na mazungumzo yoyote ukiwa hapa?
Nafikiria anaweza kuwa ako willing kuja, lakini labda juu ya nyanyake yule kuwa mkali na ndio mwenye kumwelekeza yeye anaogopa.
Ndio.
Na tuseme msichana akija, wewe mtoto akija, yeye ndiye anaufungua mimi kutoka hapa ndani kwa sababu anajua kile kitendo ambacho nyanyake alimwambia aseme hakikutendeka, ni uongo.
Ndio. Ni kweli.
Naam.
Joseph, pia naelewa maisha ya hapa si mazuri.
Ndio.
Maisha ya hapa si mazuri, na ningependa watu wajue ya kwamba kuna watu wengi ambao mmefungwa nao hapa ambao hawajafanya kosa lolote kama jinsi wewe ulivyofungwa, na haswa si kufunga, umefungwa kifungo cha maisha yako yote, kumaanisha ya kwamba maisha yote yako ni ya kuishi hapa.
Ndio, kuna watu wengi ambao wako ndani kwa sababu ya makosa ambayo wakufanya.
Ndio.
Lakini juu hawana mtu wa kuwatetea, hawajui la kufanya.
Ndio.
Sasa inabaki mtu ajikubali na hali yake na atumikie hicho kifungo hadi wakati
Ndio.
Atakapomaliza. Wengine kama ni kufungwa ndani, wanagonjeka wanakufa.
Ni kweli.
Hapa sio pahali pa mchezo.
Ndio.
Unagonjeka, hakuna matibabu vile utaangalia sawa sawa. Ukigonjeka ukilemewa unakufa. Na hivyo ndivyo hivyo.
Pole pole pole, nina hakika ninajua ya kwamba Mungu atatenda. Susan, Najua ulikuwa na maswali mengi wakati tumepatana muda uliopita.
Yes.
Na haswa umesikia kilichomfanyikia babako mzazi na yeye kujipata hapa, hakuwa na fahamu yoyote. Nilikuwa nimekuambia na hakika umesikia kutoka kwake. Na hiyo miaka sio miaka michache, sababu miaka 15 ukiwa unalala, unaamka, mnateswa, mnadhalilishwa, mahali hapa haijawa rahisi. Nina hakika ya kwamba tukishirikiana ya kwamba babako mzazi ataweza saidika na uhuru wake utaonekana. Hivyo basi baba Susan, ninakuhakikishia ya kwamba uhuru wako na utapatikana na utawekwa huru.
Amen.
Sababu ni gani? Sababu ni kuwa tukishirikiana na mwanao ni lazima nikiwa katika maombi ni lazima tufanye hii appeal. Ndiposa mwito katika koti iko, hii kesi liletwe tena.
Naam.
Wanielewa? Na wote waliohusika waliokuwa kinyume nawe, haswa jambo linalolifinya sana ni bibi yako mwenyewe ambaye umeshirikiana naye kwa muda mrefu, anajitoa na kusema ya kwamba sijui niseme nini, hiyo jambo limenitia
hofu kabisa.
Ni jambo si rahisi, ni jambo si rahisi.
Na pia ningefurahi kama yule mjukuu wangu anaweza kuja ama jinsi ambavyo ulinitafuta, mtafute huyo mjukuu kupitia kwa Bwana Gideon.
Ndio. Ndio.
Aweze kuja, nafikiri anaweza kupeana mwangaza zaidi kwa sasa hizi.
Ndio.
Ni msichana mkubwa.
Ndio.
Na ana akili timamu.
Ndio.
Naam.
Hapo naweza.